Assalamu alaikum wa Tanzania, assalamu alaikum wananchi, washabiki, wanachama wa Club Young Africans, assalamu alaikum wanahabari wenzangu. Leo ni siku muhimu sana, ni siku ambayo tuliisubiri kwa muda mrefu, ni siku ambayo Yanga inataka kuzungumza. Ni kweli tunafanya press mara kadhaa na wakati mwingine hadi kudhihakiwa Yanga kwa press bwana, kila siku press, bila kujua faida ambazo kiundani zimepatikana kutokana na wingi wa press ambazo watesi wetu walikuwa wakizitumia kama dhihaka. Sasa leo Yanga inazungumza, siku nyingine inafanya press. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha hapa, lakini kuweza kutupa fursa hii ya kuzungumza na nyinyi wanahabari ambao mtapeleka ujumbe wetu kwa Watanzania hususan wananchi. Ndugu zangu, nianze na neno moja. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. It's not easy. Ilikuwa ngumu sana, lakini hatimaye tumefanikiwa kutimiza malengo yetu ya msimu. Watu wengi tunatakiwa tuwashukuru, makundi mengi tunatakiwa tuwashukuru, lakini kundi au wa kwanza kushukuriwa anatakiwa awe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Binadamu mnaweza mkapanga mipango yenu, mkafanya jitihada zenu, lakini kuna kitu kinaitwa kudra. Kudra ni mipango aliyopanga Mungu. Yaani kuna jambo lishapangwa kwamba leo saa 6 waandishi watakutana na Haji Manara GSM headquarter. Hiyo ni mipango ya Mungu. Au fulani atafariki kesho, au kesho kutwa itatokea ajali mbaya ya treni katika nchi fulani au katika mji fulani. Ni mipango anaoipanga Mungu, inaitwa kudra. Kudra inaondoka kwa kitu kimoja tu, yaani Mungu akishapanga. Ndio maana wanadamu tunatakiwa tunapotoka asubuhi majumbani tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde na kudra zake, kwa sababu unatoka nyumbani asubuhi, shapangwa wewe ugongwe na gari, lakini dua peke yake ndio inaondoa kudra. Yaani only dua ndio inaondoa kudra. Yaani kudra ikishapangwa, dua inaweza ikafuta mipango ya Mwenyezi Mungu, hususan ile ambayo umeiombea dua isikutokee. Hasa wa kwanza kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Inawezekana mipango ilikuwa mingine, lakini na sisi tulimuomba sana yeye Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu tushinde ubingwa, na alhamdulillah tumeshinda. Wa pili wa kuwashukuru ni kundi la wachezaji wetu na benchi lao la ufundi. Wachezaji wote wa Yanga sio tu wanatakiwa washukuriwe, lakini wapongezwe na benchi lao la ufundi. Wamefanya kazi kubwa sana, kazi ya kutukuka.
Kazi ya maana sana, kazi ambayo kila mmoja wetu ameiona. Nitakuja kuwazungumza hawa baadaye katika eneo la pongezi, lakini lazima nao tuwashukuru benchi la ufundi, wachezaji wetu, lakini tuwashukuru sana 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 wanachama na washabiki wetu waliokuwa wakijaa kwenye viwanja kote nchini. Juzi juzi nilikuwa naangalia hapa statistics zangu mwenyewe tu, hawajatoa bodi ya ligi, zangu kwa vyanzo vyangu so far, na inshallah bodi ya ligi watasema tumeongoza tena kwa mapato ya milangoni, kwa maana ya namba ya washabiki msimu mzima mpaka sasa hivi. Kwa mara nyingine tumeongoza. Bodi watatuambia kwa kiasi gani, idadi gani, lakini kwa data nilizonazo so far tumeongoza. Mechi ya jana kwa mfano ilikuwa saa 2:30 usiku. Si kawaida sana mechi za ligi ambazo hazihusishi Yanga na Simba kujaza kwa levo ile, hasa za usiku, usiku mkubwa wa saa 2:30, lakini utaona namba ya washabiki waliojitokeza. Ukienda kwenye huko viwanja vya mikoani ndio kabisa tumepata full house kwenye karibu viwanja vyote ambapo tumeenda kucheza, ukiacha Kigoma ambacho nadhani timing ya wenzetu waliotupeleka kule haikuwa barabara, lakini viwanja vyote Mbeya, Mwanza, Arusha, Tanga, kote kote tumepata watu. Songea tulikwenda, na Songea kule walitisha zaidi. Kwa hiyo kundi hili la washabiki na wanachama tunawashukuru sana kwa kuisupport timu yenu. Na hapa ndio nataka niseme ile habari ya press. Wakati wetu tukifanya press, tukiwapa matumaini, tukiwaimbisha kuhusu Return of the Champions, tukiwaambia mipango yetu, mikakati yetu, tukiwajenga confidence washabiki wetu. Wengi mlitudhihaki, tunafanya sana press, lakini kundi lile la waandishi hili hamkuacha kuja, mlikuja mkaripoti, hamkuwa sehemu ya dhihaka za zile press zilizoitwa kila siku Yanga Press. Faida tuliopata kubwa ya zile press ni watu kujaa viwanjani na kutengeneza confidence katika mioyo ya washabiki na wanachama wa klabu hii. Kundi lingine la kuwashukuru ni la viongozi wa klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji walitoa ushirikiano mkubwa ambao ulifanikisha kutimiza malengo ya msimu huu. Walikuwa watulivu panapokuwa na challenges. Dr. Msolla, Mungu amemjalia utulivu, ni muungwana, anasikiliza. Yeye na kamati yake ya utendaji walituongoza kutufikisha hapa ambapo tulipo hii leo. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Nisije nikawasahau kabla ya kuingia kuwashukuru wengine. Ndugu zangu wanahabari, nyinyi mchango wenu, naomba nivue kofia kwa heshima yenu. Mmetusaidia sana. Wengi wenu mmetusaidia sana, ingawa najua miongoni mwenu wako waliojaribu kutufanyia ndivyo sivyo, lakini wengi wenu mmetusaidia sana. Kwanza kwa kuripoti taarifa kwa usahihi wake, lakini pili kushiriki mikutano yetu yote ya habari tuliokuwa tukifanya hapa Serena na mara nyingine kwenye makao makuu ya klabu yetu. Zote mmekuja, mmefanya coverage kubwa, Wote, kipekee hapa Azam TV ambao ni media partner wetu, mmeendelea kustawisha mpira wa miguu wa nchi hii. Mna deserve tuzo maalum kutoka kwenye mamlaka kubwa zaidi yetu kwa kazi kubwa mlofanya ya kustawisha maendeleo ya mchezo huu ambao sasa hivi umeshadhihiri kwamba ndio kitu kinachopendwa zaidi Tanzania kuliko kitu chochote. Wanahabari, asanteni sana. Lakini hapa nije sasa kwa wadhamini wetu ambao miongoni mwao ni Azam TV, lakini wako vile vile wadhamini wakuu SportPesa na sponsors wengine walioshiriki hapa na pale kuhakikisha kwamba gurudumu la Yanga linasonga mbele. Lakini nisiwe na kigugumizi kumzungumza Ghalib Said Mohamed. Huyu ndio master au ndio mchezaji bora wa nje ya uwanja wa Yanga msimu huu. Investment aloifanya kwa miaka hii unakwenda watatu sasa hivi, akijenga timu taratibu, akiingiza wachezaji waliotufikisha mafanikio msimu huu, lakini akihakikisha Yanga haipati changamoto za miaka ya nyuma. Yanga haikuwa na shida ya kusafiri, na safari karibu zote tumekwenda kwa mwewe ndege, na hapa tunawashukuru wabia wetu ATC. Yanga ilikuwa ikenda katika mkoa wowote, inakaa katika hoteli kubwa zaidi pale kwenye mkoa ule, inafanya mazoezi katika viwanja bora kwenye miji ile. Yanga haikuwa na tatizo la mishahara. Hamkusikia kuna mchezaji anadai kagoma. Yanga imelipa bonus kila mchezo, iwe wa ligi kuu au wa FA, tena kwa wakati. Mechi nyingine bonus tukiwatajia hapa tulizokuwa zinalipwa na Ghalib kupitia GSM yake, mtashangaa. Jamaa yeye ndiyo mtu bora wa msimu, ana mapenzi makubwa sana mpira kuliko watu wengi wanavyodhani. Bahati mbaya sana yeye sio mtu wa kukaa mbele ya kamera, hiyo ndio bahati mbaya sana alionayo. Kwa hiyo na wengi wanamjua kijuujuu, wanamjua tu hivi hivi, wanamuona asalamu alaykum, tena anacheka tu salamu alaykum basi. Lakini jamaa anajua football, anafuatilia. Mimi nikupe mfano juzi, kwa mfano juzi usiku kanipigia simu kama saa 5 saa 4 hivi. Azam mlikuwa mnarudia mechi ya Yanga na nadhani na Azam na Azam au na kitu kama hivi na Azam juzi usiku mmerudia. Sasa nasikia kelele za mpira vipi? Naangalia marudio, anaangalia ligi kuu, anajua wachezaji wote wa ligi kuu, pengine kunizidi hata mimi. Juzi alinitajia mchezaji wa Mbeya Kwanza, nilikuwa hata simjui. Kaambia ushamuona huyu? Can you imagine? Yani tunaye boss wa aina hiyo, ni mtu wa football. Yani anaizungumza football, anakutajia kikosi chetu, kikosi cha Mbeya City, kikosi cha Coastal Union, wachezaji ambao anaona watakaocheza. Kwa mfano mechi ya jana alikuwa anajua kabisa fulani na fulani yule lazima atacheza, ambapo mimi pia sikuwa na maarifa hayo. Ana passion kwa kifupi, ameweka pesa kwenye mchezo ambao ana passion nao. Na ukiacha hivyo, yeye ameongoza kwa kushirikiana na kamati ya utendaji kuitransform hii club, proper transformation. Nairudia neno proper Sijui huwa hamnielewi. Proper transformation unaweza ukafanya tu, lakini zikawa hazina mwelekeo, hazijulikani, hazina legitimacy ya kuaminika, kwa sababu mnakwenda michakato miaka. Yanga wametransform timu yao. Imagine hawa watu wamekwenda wakaona hata sisi kama sisi lazima tupate ziada, wakatafuta consultant nje ya nchi. Walianza na Benfica, wenyewe wanaita Benfica, haka msione nimekosea, unajua Kiportugizi eh? Wakawaita La Liga, wakakaa hapa wakatengeneza mpango wao, wakenda wakauchukua wakauleta kwenye kamati ambayo ilikuwa inaangalia nafasi ya kikatiba ya Yanga, ikaandikiwa, zikapelekwa matawini, watu wakatoa maoni. Tuliwaona kina Hersi wanakwenda Dodoma kuzungumza hadi na wabunge kupata mawazo yao, wabunge wanaoshangilia Yanga, wanaoshabikia, walizungumza na viongozi kupata mawazo yao, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu, watu wakaambiwa wakajadili matawini, matawi yakaleta mawazo yao, ikaandikwa katiba, ikapelekwa, ikapitishwa kwa 100%. Mkutano ule Dr. Kikwete alikuwa mgeni rasmi, 100%. Ndio maana transformation ya Yanga hamkuona mtu ameenda mahakamani wala hamkuona kelele, kwa sababu walifuata utaratibu. Msajili hakupata tabu kuisajili, TFF hawakupata tabu kuisajili. Ili mchakato ulikwenda, na nyuma ya huu mchakato yupo Ghalib Said Mohamed, mbele yake yupo mtu ambaye nataka nimzungumze, anaitwa Hersi Said. Ghalib nimesema ndio mtu mchezaji bora wa nje. Hersi ndio game changer wa Yanga hii. Whether unataka wewe, kata, zungumza, kimbia kulia, nenda kapike kushoto. Hii Yanga hii game changer ni Hersi Said. Kazi aliyoifanya sisi tuliopo ndani tunaiona na tunaijua, na nyie mnaiona na mnaijua. Huyu ndio mwamba wa mafanikio ambayo leo mimi nimesimama hapa au nimekaa hapa kuja kuelezea. Ameipambania klabu hii, ameshiriki kila hatua ya mafanikio ya klabu hii, kuanzia hiyo transformation tunaosema. Mlikuwa mnamuona anakwenda Spain kule, na tukawa tunamdhihaki huko hamna kitu, mara ameenda Lisbon, mara amekwenda Dodoma, mara yuko Zanzibar, mara sijui kakutana na watu wa tawi gani, mara kaitisha semina sijui na rafiki zetu na ndugu zetu ambao tunaitwa think tankers wa Yanga, mara anakutana na watu wanaoitwa VIP wa Yanga kuelimisha juu ya transformation, juu ya kile ambacho klabu inapaswa kwenda. Lakini ameshiriki mpaka katika usajili kwa kupata mawazo ya technical bench. Huyu ndio tulikuwa tunamuona anakwenda Mali, anatuletea Diarra, mara dakika 5 kaonekana yuko Kongo anatuletea kina Mayele, mara dakika 10 kaonekana yuko Uganda anatuletea kina Aucho. Yes, tunatamba sisi, lakini kuna mtu alifanya kazi ya kukimbizana na madege kila siku. Kingine huyu bwana hajawahi. Mimi kuna mechi nyingine na kwa unajua mimi watu wanadhani mimi napenda sana public, lakini mimi najijua mimi sipendi sana mijumuiko. Yaani kwa sababu tu kazi yangu ndo lazima nikutanishe na watu. Yaani mimi ni mtu wa kukaa sana nyumbani. Kwa siku mimi kati ya masaa 24 natumia almost masaa kati ya 14 mpaka 16 kwa nyumbani kwangu nikiwa Dar es Salaam, na nikiwa mkoani au nje ya nchi muda mrefu natumia hotelini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi nilikuwa siendi, naangalia kwenye TV. Hersi amehudhuria kila mchezo wa Yanga kwa muda huu wa miaka miwili mitatu, msimu huu ambao mimi nipo, mpaka zile mechi za Avic ambazo hata nyie hamtangaziwi. Yanga sijui labda na Friends Rangers, Yanga sijui na Ujirani Mwema, zile mechi ambazo za kuwapa wachezaji match fitness, zote yumo. Kila hatua ya Yanga tunaweza tukabisha bisha hivi, au ukachukia ili neno lisikupendeze sana, ukaona kama napamba sana, lakini ni ukweli ambao mimi siwezi kuacha kusema. Na sifanyi hivi kwa sababu anagombea urais, kwa sababu kama good luck ni mgombea peke yake, lakini nafanya hivi kwa sababu wamefanya hayo na hakuna tekebisha. Muulize mchezaji mmoja mmoja, ulize kamati ya utendaji, tuulize sisi kwenye management. Jamaa ndio game changer. Tulipomuomba wakati ule tukamwambia tunaamini unaweza kuivusha hii club kuliko sasa kwa mawazo yako na maarifa yako. Ilimchukua muda sana kukubali. Alitaka aendelee kuwa game changer akiwa nje kama hivi, tukamwambia hapana, nenda, you can, na he can, na ataprove hivyo. Wengine wanasema kwa nini huyu ametransform team na ameajiriwa huku alafu anakwenda kuongoza huku, itakuwaje baadaye? Sijawahi kusikia swali huyu aliajiriwa huku alafu yuko upande wa mwekezaji huku kawa chief of staff na mtendaji mkuu. Wala hilo swali aliulizwi, ila linakuja swali hilo linakuja kwa Hersi. Okay, it's fine. Kwanza mimi naamini ili transformation ya Yanga itekelezwe vizuri, ni lazima walioshiriki kuitransform hii timu wawe sehemu ya viongozi katika kipindi kijacho. Ni lazima, ni lazima. Wao wanaijua vizuri Young Africans, wanajua way forward ya klabu hii, wanajua ilipotoka. Huwezi wewe from nowhere ukawa part ambapo kushiriki katika, si kwa maana kushiriki, yani kiongozi mkuu wa taasisi huwa unajua malengo ya mbele huko, na miongoni mwa watu wanaojua malengo ya mbele ni Hersi Said. Nasema kwa kinywa kipana, ndio game changer wa Young Africans. Mimi ukiacha urafiki wangu binafsi mimi na yeye, lakini yeye kwangu na Ghalib Saidi wana mchango wa kipekee sana, na nilidhani Tanzania tushaanza kupoteza baadhi ya vijana wanaofikiri sana kuhusu mpira, wanafikiri nje ya box na ndani ya box. Kumbe tunao watu wengi sana. Miongoni mwa watu niliowahi nao kazi very intelligent ni Hersi Said. Wakati wewe unafikiria hapa, mwenzako anaifikiria mara 10 yako wewe. Yuko very calm. Hebu fikirieni kwa wiki hizi mbili mashambulizi yaliyokuwa yanakuja dhidi yake. Hewallah, hewallah. Lakini kubwa ni very gentleman. Nyie mashahidi. Sasa huyu Tunamshukuru lakini tunampongeza sana kwa kazi kubwa aliyofanya. Nisiache kuishukuru management ambao mimi ni sehemu yake, chini ya kamanda wetu Senzo Mbatha Mazingiza. Senzo ana experience na football, anajua vizuri football ya Afrika, na sasa ana experience ya football ya Tanzania na michezo yake. Na tulikuwa na watu wengi pale, director wetu wa finance Bwana Haji Mfikirwa, tuna Simon Patrick mwanasheria wetu. Hawa good luck walishawahi kuwa acting secretary general wa Yanga, wanajua masuala ya kiutendaji. Lakini tulikuwa na watu wengi, department ya mashindano, ndugu yetu Kandoro, lakini na dada yetu kule Justina, kuna staff ambao wako hapa, dada zetu ambao nao tumeshirikiana sana. Tuna staff wetu kama watatu hivi na staff wengine ambao wapo hapa, hususan watu wa kitengo cha digital. Juzi niliona mahali wanapeana peana tuzo, yaani mnakaa wenyewe mnakitengeneza kituzo chenu, mnaingia chooni mnapeana, chukua tuzo hii, umeshinda wewe ya dijitali. Wapi? Hamwezi kukataa ukweli, tumwapiga kila mahali. Juzi nilikuwa nawaambia hapa, sisemi kwamba kamera zenu nyie sio nzuri, lakini sisi tumeinvest. Ghalib kaweka mzigo kwenye kitengo cha digital, hajafanya chupli. Kamera tunazotumia sisi hakuna club East Africa nayo kamera hizo, haipo. Unaweza mi kamera zile nisi nishiriki mie kuleta leo, unanielekeza mie? Wewe chukua kamera yako ya kubombobombo kama ile zamani ile unakuwa unafungua hivi picha, baadaye inatoka nyeupe nyekundu huku nyeusi. Angalieni quality ya picha zetu, angalieni quality guys, angalieni graphics za Young Africans. Nyie mnakaa mnatiana kituzo, mnakaa wenyewe wawili mnajifungia ba tuzo hii, asante bwana, tumeshinda. Tegelezi. Watu wameinvest na tuna vijana very sharp, na katika msimu unaokuja tutaboresha zaidi na zaidi kitengo chetu cha maudhui ya mitandao ya kijamii, na tutakuwa na pap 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 pap. Tumwambia kina Amani yenye ubora, sio kazi kubwa tu, yenye ubora. Hajachukuliwa mtu kwa sababu ni mtoto wa shangazi au mtoto wa wifi. Young Africans kachukuliwa mtu kwa sababu ya capacity yake. Capacity tuliangalia, hatukuangalia mtoto huyu wa dadangu alikuwa sababu anajua kupiga si capacity. Ndugu zangu, msimu haukuwa rahisi kama nilivyoanza mwanzo. Challenges nyingi tulipitia, nyingi. Yanga imemaliza msimu I think tarehe 25 Julai Kigoma mwaka jana. Wiki inayofuata ikaanza Kagame Cup. Wachezaji wengine ikabidi waje kushiriki Kagame Cup. Hawakupata muda mrefu sana wa kupumzika, na baada ya muda mchache wanatakiwa waende pre-season Morocco, lakini wanatakiwa warudi hapa kujiandaa na wiki ya mwananchi na kujiandaa na preliminary round ya Champions League. Hawakupata proper pre-season. Tumeingia hapa mechi ya kwanza kwa sababu kadhaa zikiwemo hizo nilizozitaja, lakini pamoja na kwamba coach wetu alikuwa bado mpya, wachezaji, naomba katika press ya leo sitaki kusikia mnong'ono wote. Leo ni press kubwa katika maisha ya wanayanga. Ukiona unahitaji kuongea, ruksa shekhe kutoka.
Siwezi kuamini nimekaa hapa na kuna mtu mwingine anaongea. Hii press yangu mie. Ndio maana leo hapa hamna hata mtu hapa. Yaani sikutaka mwingine, nataka niseme mie. Sasa ukishaona kwamba wewe naye unatakiwa useme, bismillah, yallah. Tumekosa muunganiko wa mapema. Wachezaji wengi kikosi kilikuwa ni kipya. Kipya kabisa, kipya kabisa. Asilimia kubwa wachezaji walikuwa wapya. Hawakupata pre-season bora hawa. Mechi ya kwanza na Zanaco wiki ya Mwananchi tukafungwa. Mechi ya pili na Rivers tukapoteza. Kule Nigeria tukafungwa tena. Ukiacha swala unajua watu wasema Yanga haifanyi vizuri kimataifa, hawataki kuziangalia hizo facts. Pamoja na hao tuliwapoteza, hatukuwatumia wachezaji wetu kadhaa kwa kukosa vibali. Unajua muda wenyewe usajili. Mwaka jana ule wa corona kuna baadhi ya wachezaji ilibidi wasitumike, wachezaji wengi wapya. Yaani kulikuwa na challenges nyingi sana mwanzo wa msimu. Zikawa zinatumika kama fimbo sasa, na zimeendelea kutumika kwa kipindi kirefu kama fimbo za kuichapia Young Africans. Kwa sababu tulitolewa first round. Juzi kuna mwandishi mmoja kaandika, karudia kuiandika. Jana nilisema pale Wasafi. Anasema sawa, Yanga imeshinda ubingwa wa Tanzania, lakini Simba wamefanikiwa zaidi kwenye level ya kimataifa. I was there msimu wa 2020-21. Simba imecheza quarter finals za club champion ya Afrika. Narudia, ilicheza club bingwa ya Afrika quarter finals, na kwenye group stage imelead mbele ya Al Ahly akiwa defending champions. Imeongoza group stage mbele ya Al Ahly akiwa bingwa wa Afrika. Imeongoza group, Ahly yumo. Ndio best achievement. Last season wametolewa first round na timu kutoka Makirikiri Botswana, first round ya Champions League wakaangukia kwenye Confederation. Hii ilitumika maksudi kufifisha ubingwa wa Yanga. Yaani mafanikio ya kombe la shirikisho yalikuwa makubwa sana kuliko ubingwa wa Afrika ambao ulitolewa kwenye robo final. Ilifanywa maksudi na waandishi maksus kwa kazi ya kufifisha mafanikio ya Yanga. Hatukatai. Lakini lazima ndio maana nyie mkuwa mnaona walikuwa hawaandiki kombe la shirikisho, wanaandika kombe la Afrika, na wakiandika kauli zao unakuta imefika robo finali mara tatu kwenye kombe la Afrika. Nyie, hili kombe la Afrika la wapi? Kombe la shirikisho, kombe la watu ambao ni losers, lakini walifanya makusudi. Niangalieni waandishi mnawajua ninaokusudia. Hawahitaji kabisa neno shirikisho, hawahitaji kabisa kufanya kwamba jambo walifanya mwaka huu ni big achievement. Uongo, na lazima usemwe, na leo ndio siku yake ya kusema. Baada ya kumaliza mechi ya Rivers Nigeria, mwanamume ule Ghalib Said Mohamed alitoa private jet Airbus. Anawaeleza tu watu walivyoweka hela kwenye mpira mpaka kule Nigeria. Ule mji si unaitwa nini, maskini ya Mungu, mji kubwa ule mji, afu umejaa makanisa mengi kweli kweli. Peleka hapa na Airbus, tukarudi hapa pie, tukaanza safari ambayo leo imenifanya nikae hapa. Mechi ya ufunguzi wa ligi na kuwa ni ngao ya jamii. Tukapiga kutoka pale, hatujafungwa na mtu yoyote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa, Septemba mpaka hivi sasa.
Maneno mengi hapa yamepita. Wakawa wanatuambia timu yenu inakata upepo, afu ya kwanza. Timu yenu wachezaji wake wengi wa Kongo, mmeleta wanamuziki nyie, hamkuleta wachezaji. Timu yenu nyie mmeleta wachezaji wa bei rahisi. Timu yenu nyie, maneno ya kila aina. Walienda mbali zaidi, wakasema wakati wetu tulipoanza kuongoza ligi, kwa sababu kuna wenzetu hawajawahi kukaa pale juu ya tebo, hawajui panafananaje. Yaani pale juu pale kuna watu wanapaona, tunapachungulia, wanakwenda hivyo, wanakwenda hivyo. Hawajawahi kukaa pale. Wakati tunaongoza ligi hiyo Septemba, Oktoba, Novemba, sema nyie mnakata upepo. Nyie mtafika nyie. Ikifika tu mwezi wa 4 nyie mshaangusha. Wenzenu wanakuja kuchukuliaga mwezi wa 4. Huu mwezi wa 4 tena. Bado tena tuwasubiri mwezi wa 4 au? Na wauliza nyie, ni wasubiri mwezi wa 4 au wa mwakani, mwezi wa 4 mwakani? Degeles. Walikaririshana, wakaaminishana. Hawakutaka kuangalia ubora wa kikosi. Hawakutaka kabisa. Ni kwa sababu walikuwa na special agenda. Sio kwamba wengine walikuwa wanajua kwenye moyo, hawa wanaume safari wana muziki. Hawa wana muziki kweli kweli. Lakini walikuwa na agenda maalum ya kuidhoofisha klabu hii, ya kuidhoofisha timu hii, ya kuwa demoralize washabiki na wachezaji wetu. Ilifanywa purposely, haikufanywa kwa bahati mbaya. Imefika mahali kuna wengine hata kupost Yanga ikishinda hawapost, wanasubiri itokee mistake ya mwamuzi in favor of Yanga. Ni mjadala utaanzishwa kwenye maredio, kwenye mitandao wiki nzima. Very unfair and very unprofessional. Tulidhihakiwa. Niwaambie, jamaa yangu juzi aliniuliza, hawa wadogo zangu wa Global wananitafuta wiki bana, nataka kidogo useme, kuna mambo yanasemwa juu yako, tafsiri sio, tunataka utoe ufafanuzi. Mimi sitaki kusema. Hawa kina Aili, lakini sema ngoja leo nikamwambia basi leo nitalisema kwenye press. Ndugu zangu, mimi sina tatizo na mtu wala mwandishi. Tatizo langu wakati mwingine linakuja, mimi ni msemaji wa taasisi, na nilikuwa hivyo hata nilipokuwa Simba. Wengine tu wanajisahaulisha. Ukiniataka Haji kama Haji hainisumbui, sababu wengine anakuattack aidha tu kwa chuki, mwingine anakuattack ndio nafasi sasa yeye ya kujikuza. Sasa mimi ni miongoni mwa watu katika football ambao wana followers wengi mtandaoni. Sijui kama kuna mtu ambaye yuko karibu yangu ambaye yuko direct kwenye football. Kwa hiyo ili ukuze na upate jina na upate likes na comments, ni lazima umuattack huyu Haji. Kwa hiyo nilishajua hawa mimi sihangaiki nao. Ukiniattack Haji ili upate comments, ili utengeneze na wewe jina lako, it's fine, it's fine, endelea. Lakini usiguse taasisi iliyonipa jukumu la kuisemea. Hii vita hii siachi. Na nimefanya hivyo hata nilipokuwa kwao. Mnakumbuka? Hayuko ambaye nimegombana naye kwa sababu amemkorofisha Haji binafsi. Mimi ukinikorofisha nipunguzie kitu. Sababu tayari nishakuacha wewe uko huku, mimi niko dunia nyingine, wewe yani mimi nina dunia yangu, wewe una dunia yako. Lakini taasisi yangu wamenipa dhamana sio tu ya kuisemea, kulinda image yao. Image ya club hii ni very important kuliko Haji Manara. Wewe every day, yani Yanga haijawahi kuwa na jema msimu mzima. Msimu mzima kila post ya Yanga, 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 Yanga. Unakaa kwenye radio Yanga, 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 Yanga.
Leo analialia, analalamika, anaonewa. Mimi binafsi bwana niliwashangaa kweli. Wakati nilipokuwa Simba, wenzetu wale walikuwa na tayari kumbe na tatizo lake na Yanga. Sio alimnyima, sio katibu, sio mchezaji wake walimnyang'anya. Lakini mimi simjui. Sitaki kutaja majina hapa, lakini wote mnajua. Mimi simjui, yani nilikuwa simjui kabisa. Sijawahi kumuona. Lakini nikawa natumiwa na vijana wangu, bwana huyu mtu mbona anakupiga sana, ni nani? Naangalia hivi, mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki, mara kanipiga hiki. Niko Simba hapa. Hii nini? Kanipiga siku moja akasema huyu anatakiwa afukuzwe kwenye mpira wa Tanzania. Ni mtu wa hovyo sana. Kwenye radio. Nikasema hii tena imezidi. Mimi pale na marafiki wengi, lakini nikasema acha acha acha. Sasa mbaya zaidi ikatokea mimi Bumbuli na marehemu Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wangu, si ilitokea shida gani TFF baina sisi wote watatu tukapewa adhabu, aidha kufungiwa au kulipa fine. Mimi nakumbuka nilikuwa natoka safari, nimefika airport ndo naanza kusoma message. Najua mimi mtu wa sio ile wakati mwingine umjini yule, pigwa fine milioni 5, acha nikawalipe, mimi nataka kuendelea kwa msemaji wa timu yangu. Kwa hiyo nikapita kule njia ya Buguruni, nikapita kuna benki pale branch ya nadhani ya benki moja, sio vizuri kutaja hapa. Nikachukua pesa cash, nilikosea inawezekana kibinadamu, nikapeleka pale TFF. Mhasibu yule naye akazipokea. Baadaye kidau akanipigia, akaniambia bwana, sisi tuna utaratibu, umepeleka pesa cash, sisi ungeomba account ya basi, I'm sorry brother, I'm sorry. Kitu cha kawaida, kosa la kibinadamu. Mwenzangu siku ya pili kakaa kwenye redio anasema hii ni kesi ya uchakataji fedha, mnaita nini si money laundering, uhujumu uchumi. Huyu anatakiwa apelekwe mahakamani, apelekwe kwenye redio, kwenye redio. Huu ni uhujumu uchumi, hii ni money laundering. TAKUKURU tunategemea mchukue hatua. Mpira huu jamani, tunaombeana mpaka TAKUKURU. Nikaona hii tena sio mpira huu. Nikawapigia simu, mtu wa kwanza nipigie Geoffrey. Geoffrey ni rafiki yangu, nikamwambia bwana Geoffrey, kuna jambo mbona sielewi. Chitenge si nani, wote rafiki zangu kina Osa, hii si mpira wapi ndugu zangu? Tunaombeana mpaka jela. Hey. Kisa hivi kweli ndio iwe wale TAKUKURU waje ba Haji bwana, inabidi wewe una kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu umepeleka kesi. Hey, TAKUKURU ipi hiyo? Anawafundisha kazi. Hata wakumsikiza. Mimi najua TAKUKURU na vyombo vya nchi vya kiusalama haifanyi kazi kwa pressure ya watu wa mtaani mtaani. Kama unaona huyu ni mpuuzi mpuuzi mmoja tu ana chuki zake. Na niliwaambia wote, watangazaji wote, hiki sicho kitendo sahihi. Hii mnatengeneza sio. Mbaya zaidi mnakwenda kwenye radio, mnakwenda mitandaoni. Nikenda mbali zaidi mpaka kiongozi wa ile radio nikamwambia, mmoja wa viongozi. Lakini mimi muungwana, nikasema inawezekana labda kuna mahali nimemkosea mtu sijui. Siku moja nikamkuta Benjamin Mkapa, Simba wanaenda kukabidhiwa kombe, mtanikumbusha walikabidhiwa na nani mwaka jana 2021, nadhani na Mungu, sio? Si ndio mechi hapo kukabidhiwa kombe? Nadhani ndio mechi yangu ya mwisho Simba ile. Half time nilikuwa naongea tena kiongozi wa Namungo Omar Kaya. Nikamwona yule bwana, kama si tuna nini yule eh? Ba Sheikh. Sheikh, hebu niambie ndugu yangu, mwaka mzima unanishambulia mara hiki yote nimevumilia. Hili la mpaka kufika hapa nini ziada? Kuna mahali nimekukwaza? Hapo nishawaambia wanzie wote, labda kuna mahali niambie, kama mimi binadamu inawezekana nimekugonga mahali bila kujua, niambie wapi. Unajua ile chupli chupli zile. Nakuja ngoja ngoja tuongee baada ya mpira. Baada ya mpira furaha ya ubingwa hatukuongea tena. Mungu akaleta rehema zake alivyozitaka yeye kwa kudra yake.
Nikaondoka Simba. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Attacking juu yangu zilikuwa si za kawaida. Huyu mtu wa ovyo, tuliwaambia Simba, huyu mtu hafai katika jamii, huyu hata mimi nashangaa wadhamini wake Azam TV, sijui Asas wanaendelea na hivi. Imagine hapo anakupiga mpaka kwa biashara zako. Sikujibu, mashahidi nyinyi wote na Watanzania wote walikuwa mitandaoni wanajua, sikuwahi kujibu mpaka najiunga Yanga. Ndo Mtume Muhammad alikuwa anatengeneza clip. Siku moja limetoka ile mechi ya Zanaco, tumeweza pale mechi, nikaenda zangu na wenzangu TCC Club Twanga wanapiga. Sasa kulikuwa na kikundi kidogo cha washabiki wa Simba, wale watatu tu, wewe mmefungwa leo, vitu ambavyo vya kawaida kwa sisi. Yeye kaichukua ile akaipeleka kwenye mtandao wake kwamba Yanga wananisomea hawanitaki. Yanga wale waliosimama watu 60,000 kunipokea kwa shangwe, yeye kakichukua ili mradi akanitukana, akanidhalilisha, sikuwahi kujibu. Nikasema huyu mimi Mzaramo, mimi ninanongwa. Nikasema ipo siku yake, ipo siku yake. Na ana mpambe wake sasa hivi, sio anaitwa Voruma, si Goruma, simjui maskini. Yule kanita mpaka mi cockroach. Sasa hivi watakimbilia wote kwenda kufuta zile posti. Uzuri wake ndio maana niliweka hivi. Zote ninazo. Zote hizi zote, haya matusi yao anzia haya yote, hizi zote na folder maalum kwa ajili yao. Haya matusi yao haya mwaka mzima yote haya niliweka akiba. Mimi sio mjinga, niliweka akiba. Juzi nimebox ngumi moja tu, yule mmoja kaangukia, mmoja kaenda kule, yule mmoja akasema twende polisi, mwingine twende mahakamani. Polisi bila kuogopa polisi kwa kesi hii, sina wafunga asubuhi nyie. Sababu polisi nikifika nikiwekea hizi tunachukua nyie, naambia twendeni lock up. Very unprofessional wa watu. Unatumia yule kanita cockroach. Cockroach. Kachukua picha yangu moja nashangilia goli, si na Senzo, si na Hersi, yani kaiweka kama vile tunafanya vitendo ambavyo very unprofessional. Yule mwingine alikuwa anachukua nyani. Nyani anamweka. Nyie mashahidi. Leo anatafuta sympathy, anasema oh, huyu wewe atakufundisha kazi. Kazi gani wewe kufundisha? Wewe upo kwa umeenda kunipeleka TAKUKURU ulikuwa unaona sawa eh? Wewe upo kwenda kuniharibia mimi na partners wangu sawa eh? Natafuta huruma sasa hivi. Polisi hela yao mawakili wao wanaoshtaki nitalipa mie, wawai asubuhi. Hela ya mawakili wao. Hawa watu wanatumia redio ya mtu vibaya. Wamenyanyasa Yanga, umekataliwa ukatibu kwa sababu huna qualification. Umenyang'anywa mauaji na wachezaji, huna sifa. Usitumie fimbo hiyo kuipiga kila siku Yanga. Hapo nataka tukae kimya. Wenyewe kuambia uhuru wa mawazo. Uhuru wa mawazo na maana Yanga haina jema. Mimi nimezungumza na viongozi wake. Nimwambia mimi namaliza leo press, ndio nishamaliza, sina tena nongwa, lakini wafundishe na nini vijana, msitafute magomvi na watu ambao hamna sababu nao. Msitumie uandishi wenu, msitumie platform zenu kudhulumu wengine. Unakaa kwenye redio unampiga mtu hana nafasi ya kujibu. Unakaa kwenye redio unamwita mtu wa hovyo, mtu alafu unatoa sababu ya kutaka kunigombanisha na watu wengine. Wanatafuta mob support ya upuuzi uliofanya kama huu wa mwaka mzima. Mimi sio binadamu, mimi sipaswi kujibu. Wewe ndani utamdhalilisha mwenzio kila siku bila kujibiwa? Yaani wewe mwaka mzima mwenzio ananyamaza tu. Na kama mlikuwa mnasoma zile comments, ingieni mtaona watu wanawauliza, wewe bwana kakukosea nini? Mbona kila siku ni huyo huyo tu? Huna story nyingine? Kwa hiyo nataka mimi nikae kimya hivi. Najua nini? Walishatengeneza dhana mbaya, labda anatuogopa. Mimi nimezaliwa hapa, kutoka hapa mpaka nilipozaliwa kwa Dr. Khan Hospital hapa. Birth certificate yangu imetoka hapo. Mpaka kwetu Kariakoo hadi ni viwanja 6 10 vya mpira.
Sitambii kuzaliwa Dar es Salaam, of course nimezaliwa Dar es Salaam na hapa ni New York. Lakini nakuonyesha kwamba elfu nimwogope shekhe, dawa zaje mimi kumwogopa? Orunga si Orunga, nani Orunga si Orunga nawezaje? Anasema hana nyombe au ana juzi kaniposti, ananitania, anaweka dhihaka. We shekhe, kijana mdogo ndio kwanza unaanza maisha, mtu wenyewe unaomba Mungu, Riski yenyewe ndio kwanza unaitafuta, bado uko ajira hujapewa. Tuna taarifa zote sisi. Unaenda kumtukana mtu ambaye kakuacha maili milioni, ndugu yangu, ya nini? Tafuta, hujui kesho yako itakuwaje. Bora mimi naweza nikawa bosi wako na uwezo wa kuajiri bila wasiwasi wote. Sasa mimi naanzisha redio yangu kesho kutwa. Sasa nitachagua. Sasa kama nikivutika na wewe sina kuchukua. Naanzisha redio, labda niwape hiyo hint. Muda si mrefu ujao. Yangu. Sasa nitakuchukua na wewe banjo kanjoo hapo ombe Mungu. Lakini wewe ushaanza kunitukana kila siku. Halafu siku kama huyo ndo hata kumuona sura yake sijawahi. Ya Rabbi stara. Lakini akiamka asubuhi Haji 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 Haji. Hey, watu sasa mimi juzi jamaa ananitumia, nasoma zile comments, sema wananchi kiboko. Mimi ndo maana washabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga vidume bwana. Kazi ya kujibu wanafanya wao. Wewe uliambia Bugatti wewe endelea na kazi nyingine ya Young Africa. Hawa tuachie sisi. Na wanawanyoosha kweli kweli. Unatugombanisha na Yanga, atugombanisha. Mimi nawagombanisha na Yanga. Yanga wenyewe hawaoni posti zako. Ushawahi kusema jema wewe la Yanga? Yaani wewe kutwa ni Yanga, kutwa ni Hersi. Utamweza wapi Hersi Said wewe? Technicians. Unapambana na mtu ambaye hata yani anaweza sio kukuajiri tu kama mfanyakazi wa kawaida, houseboy. Unakaa unamtukana hata akiamka asubuhi Hersi. Alafu yule mmoja alitetea, unajua Leni ana family, ana family, ana mke na watoto. Kwa hiyo sisi wakati tunatutukana tunakuwa wake zetu hawapo na watoto wetu wanakuwa wapo. Peni ile inakuwa yenu nyie tu. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna wake na watoto. Mlidha, unajua akili yao na baadhi yao, unajua wako wengine si kwamba walisema vizuri, wako vijana wadogo wadogo na wajua wengine wakubwa kidogo walikuwa wanatuchapa, lakini unachapa kidogo, unapuuza kidogo, unasifia kidogo, ndio uandishi. Unakosoa wewe kila posti, kila siku, every day ni Yanga mbaya, Haji baya, Hersi mbaya, every day GSM mbaya. Alafu unasema Haji anatugombanisha na waandishi na sisi. Shafi yule pale, Shafi mimi anipigage? Haipigi Yanga, lakini anapiga. Kuna siku na umefanya vizuri unasifia. Oscar haipigi, Kitenge hatupigi, unapiga, kuna siku unasifia. Wale sio kina Gift Macha hawatupigi, watupiga, kuna siku wanasifia. Sasa wewe mtu yani ni timu hiyo hiyo tu mbaya, Haji msemaji wao mbaya, Hersi mbaya, Yanga mbaya na matusi juu, hapo nataka tukae kimya tusikujibu. Nazo zile kama 100 akiendelea na sasa hivi sifyatui kuanzia nafyatua kuanzia nyonga kwenda juu. Mimi shekhe na nyamaza tu, mimi sio bwege. Naweza nikawa bwege kweli Haji, mimi niwe bwege. Yaani mimi nimezaliwa mjini niwe bwege. Sasa sio hivyo, mimi nanyamaza kama mimi bwege, mimi bwege. Moja tu. Wamepepesuka, yule kaenda kulia, yule kaenda kushoto, wanatafuta polisi. Polisi shekhe iko hapo, nikawachukulie mia rabi, niwawaie. Natukana watu hapo, mnataka kukimbilia polisi. Juzi kenda, angalieni nini mlikuwepo waandishi. Look, look guys, look, look, ni mashahidi. Juzi tu kuna mwandishi alisimama hapa akaniomba kwa sababu ya posti yangu kuhusu siku ya maalbino duniani niseme kitu ili nyinyi mpate material, watu wa TV wote mlikuwepo hapo. Nikaisema vizuri kwa utaratibu na nikaelezea changamoto ambazo yeye kenda kakata kipande maksudi kibaya ambacho kenda kakipeleka kule, anasema kwamba mimi natafuta huruma, ametukana watu mule. Mimi shehe natafuta huruma, mimi naogopa kuitwa albino, mimi naogopa kutukanwa. Ni wewe mwenyewe ushamtukana zaidi ya mara 100, nimepungukiwa nini? Sana sana fedha inaingia. Nani ananiweza kwa endorsement kwenye watu wa football nchini? Haya matusi yote mnanitukana leo, linakuja benki hili, mara sio linakuja kampuni hili, watu wanaangalia nani ambaye ana kiki kwenye nchi. Kwenye football, yes, Bugatti. Whether unataka, utaki, ndio hivyo. Haya makampuni yanafanya research.
Watu wao wa marketing wanafanya research, tuna product hii tunataka iende, nani ataipeleka sokoni? Shekhe, utaishia kupewa yale mambo yetu, lakini hii huwezi kupewa. Kuna kampuni serious inaweza ikaja kufanya endorsement na wewe, sababu wewe uwezo wako ni maarifa ya kutukana watu. Sikuja hapa lakini nataka niiweke kwa sababu niliwaambia miezi mitatu nyuma naweka akiba. Kwa hiyo mimi nikisema kitu namaanisha, lazima nijibu. Tunaviomba vituo vya radio, vituo vya television, magazeti, bloggers na nyie wote. Yanga haikatai kukosolewa. Sikuja hapa kukataza kukosolewa. Tukosoeni kwanza kwa heshima. Hamwezi kutukosoa keuni tu. Hiyo la kwanza kwa heshima. Hii ni klabu ya watu, ina miaka zaidi ya 80. Hata wewe baba yako au babu yako ukitaka kuongea naye lazima unapotaka kumkanya kitu au kumkosoa au kumwelekeza, unayo heshima kwa age yake. Inaongozwa na watu wasomi, ina wanachama maelfu na maelfu, ina washabiki mamilioni. Huwezi kuikosoa kama vile unakosoa timu yenu ya Kimbigigwa au Chanchengego. Na ukishatukosoa isiyo mwendelezo kwamba unatafuta makosa tu. Ndio hicho ambacho mimi nalilia. Sasa siwezi kukubali kuona eti wewe kila siku unaisema Yanga, alafu mimi nakaa kimya. Viongozi wa Yanga kina Msola wananishangaa, huyu aje hapa sasa nafanya nini? Yanga inadhalilishwa kila siku, yuko kimya. Senzo asema Haji, huwezi kukuzoea hivi. Wana Yanga wananishangaa, mbona huyu Haji alivyokuwa kule alikuwa afanya hivi? Alafu angalia. Ngoja ninywe maji kwanza. Maana kwanza nicheke. Eba juzi sasa wameanzisha mpya. Walianzisha toka wakati ule kwamba mabibi na mabwana, samahani kidogo, kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Mwanzo walisema, mwanzo walikuwa wameniandalia mabomu, Yanga ikikosa ubingwa ionekane mimi nimekuja kuhujumu. Sasa hivi sasa wanatengeneza sinema, mimi ni mshabiki wa Simba. Sasa basi kama hivyo ni raha. Kama kuna mshabiki wa Simba yuko Yanga afu mkija anawapiga na ubingwa kawanyang'anya, basi sawa. Wasinye Simba mazuzu sana. Mshabiki wenu anakwenda kuisaidia Yanga kushinda ubingwa, mtakuwa mazezeta nyie. Kitu cha ajabu hiki. Sheikh, mimi nimezaliwa na Sunday Manara. Mimi nimezaliwa na Sunday Manara, best player wa football of all time wa nchi. Legend wa Young Africans. Sitaki ni wanasema nawaaminisha. Niwaaminishe wao waone kazi yangu. Kwa hiyo wewe Njoruba si Nyoruma, na jina yake gumu jina kama mpaka uweke gololi hapo. Nani? Gwaluma si Gwaluma. Wewe rafiki yangu wewe. Sheikh. Sheikh. Yaani wewe uwe na Yanga eti Yanga wenyewe wewe Yanga gani zaidi? Yaani kuna Yanga kuliko mie. Mie ambaye nimezaliwa mita 10 tu kutoka jengo la Yanga. Mie ambaye baba zangu wametumikia kwa hali na mali klabu ile. Wote watatu. Mie ambaye babu zangu ni waasisi wa ile klabu. Wewe uliotoka Jegejogo huko uwe Yanga kuliko mie. Swahili wewe shekhe, wacha kazi hizi. Sasa roho imewauma na wanatapatapa na wanahangaika, wanahaso. Ubingwa tumechukua, watasema nini? Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena na niwapongeze sana wachezaji wetu. Leo nilikuwa na lazima nijibu. Mimi sikai na kitu hapo. Nilikifuga kwa muda mrefu. Leo ilikuwa azma yangu kuwajibu. Na nimemaliza kuwajibu na ninawashukuru tena wanahabari. Nimetumia almost 1 hour. Ingawa nilipanga niongee kwa 2 hours, lakini furaha jana ilinikausha sauti na mnazo content za kutosha hapa. Niwaambie sasa ratiba yetu. Timu itaanza training kesho. Tutacheza mechi inayofuata na Polisi. Hii ni mechi kubwa. Ndio mechi ya mwisho kwa Young Africans msimu huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunataka tuitumie hiyo mechi Kuwashukuru na kuwaaga mashabiki wetu wa jiji la Dar es Salaam. Baada hapo Yanga haitacheza mchezo wowote msimu huu mpaka msimu unaokuja. Tarehe 22 tutakuwa na mechi maalum ya kuwashukuru wana Yanga, na itakuwa mechi ya kwanza kupata Guard of Honor toka tumechukua ubingwa, na pengine labda kwa miaka mingi nyuma hatujapata hiyo heshima. Mechi maalum. Na jana tumeelekezwa na bosi, kwa sababu mechi maalum tushushe kiingilio. Tutakishusha kwa kadri ambavyo bosi atakavyotuelekeza, ili wananchi wengi zaidi waje siku hiyo. Kitakuwa kidogo kuliko kiingilio cha jana. Itakuwa mechi maalum. Na baada ya hapo tutaelekea Mbeya. Tuna mechi Mbeya tarehe 25. Na pale ndio tutakapoenda kukabidhiwa kombe. Jana ilikuwa fash fash. Tarehe 25 ni trailer, siku tunakabidhiwa kombe. Tarehe 26 Dar es Salaam inasimama, Young Africans inarudi hapa asubuhi kutokea jijini Mbeya. Tunasimamisha shughuli zote za mji huu. Wenye magari malizeni shughuli zenu zote Jumamosi. Watu mnaenda masokoni, Yanga inataka kufanya jambo. Movie litakuwa tarehe 26 Dar es Salaam. Tutawafundisha watu namna ya kufurahia ubingwa. Hamjapata kuona, tumejipanga hili. Yanga ilijipanga uwanjani, ilijipanga nje ya uwanja, ilijipanga mpaka namna ya kushangilia. Udadeki. Tarehe 26 ndio movie, narudia. Jana ilikuwa fash fash. Tarehe 26 trailer. Tarehe 25 trailer. Tarehe 26 movie kamili Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam litapokea Champions mara 28. Na baada ya hapo tutaeleza ratiba ya sherehe na kinachoendelea na mpaka tutakaporudi kwenye final ya FA. Nifunge kwa kusema kuanzia leo, ili nipokee simu yako, ili nijibu meseji yako, naomba lirudi jina langu lililozoeleka miongoni mwenu, msemaji wa mabingwa. Period. Sitaki jina lingine kwanza. Bugatti wacheni washabiki. Hii kwenu nyie waandishi, mnipe heshima shehe. Mtanionea msiponipa hiyo heshima. Wewe ni kwani unakufa ukiniita msemaji? Unaniita tu. Hello msemaji wa mabingwa, na mimi naitikia hello mwandishi. Yes, na maswali mawili tunaendelea. Lakini ukianza oh hello Haji Manara na asanteni maswali.